Na japo sina kutima, matuku wose napata shida, kutesia wakavuli wamefuma kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Jamani Yesu.
Na japo sina kutima, matuku wose napata shida, kutesia wakavuli wamefuma kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu. Kuchesia wakavui wafuma kwa Bwana Yesu. Abumengu geke mengi bila Yesu sidimaga. Olo yapo yapatwa ni bwasi ilondigi na sirimika.
Wangu ninakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Kwa majina yangu naitwa Blessed Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Tunapatikana pale Junda Ngomeni, Mishomoroni, sehemu inaitwa Kidagaya. Ukiwa mjini Mombasa, Mwembe Tayari, wabiri gari ya kuja Mishomoroni. Shukisho Safari Petrol Station on your left. Kuna barabara ya kuleta Junda Ngomeni, basi ni hatua chache na Kidagaya. Basi ni vyema sana leo moja kwa moja tunakuletea ibada yetu katika runinga yako. Naamini kwamba unaenda kubarikiwa, naamini kwamba unaenda kupendezwa. Nambari ambazo zinapita katika skrini yako utatupigia na unaweza kuandika ujumbe wako, mahitaji yako, wapi unatupata kupitia wapi, ama jambo gani na gani ambalo nataka tuliombee, na Mungu wa mbinguni anaenda kubariki. Tuko na ibada ya one on one siku ya Tuesday, siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Tuko na ibada one on one kuanzia saa 2 hadi jioni. Mambo yako ya ndani hayataongolewa hadharani. Basi njoo ukutane na mtumishi wa Mungu. Basi siku gani? Siku ya Tuesday na Friday. Naamini kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Karibu sana, ungana nami katika ibada yetu leo, na maisha yako hayatabaki kuwa kawaida. Kwa ajili hasa ya wanandoa na wana mahusiano, na chochote kilichokauka katika mikono yako Mungu atakurudishiwa. Amen. Mungu akubariki sana. Inamisha uso wako tukuombe. Baba, katika jina lako ninakushukuru kwa sababu ya ibada yetu ya leo. Naomba mkono wako na uweza wako na nguvu zako, mfalme wa amani. Naharibu na kusambaratisha mipango na njama zote za giza. Naomba msikilizaji wangu, mtazamaji wangu awe na usikilizaji mzuri. Jehova, kupitia neno siku yetu ya leo likaweze kumletea baraka, likaweze kumletea nguvu mpya, likaweze kumletea tumaini. Na haribu na kusambaratisha kila mipango na njama zote za giza katika jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Naomba nikiamini Mungu umekwisha tenda. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Sema utasa utaondolewa kwa mikono yangu. Sema na sauti, utasa utaondolewa kwa mikono yangu.
Utasa utaondolewa kwa mikono yangu.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wamekuwa na matumaini ya kwamba nitafanya kazi hii, nitafanya biashara hii, ama nikiolewa na mtu huyu au nikioa mtu huyu maisha yangu yatabadilika. Lakini wengi sana waga matumaini yao yanafika kuishia machozi. Amen. Wengine wamejaribu, wamekuwa na bidii, wengine hata wamesoma na kazi wanayofanya si ile ambayo walitaka kuifanya. Mambo yao yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini ahimidiwe Bwana, kwa sababu kama ni uchawi ulifanywa kinyume na maisha yako, kama ni laana iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, siku ya leo tena kuvunjika.
Amen.
Nasema itaenda kuvunjika katika jina la Yesu.
Kuvunjika Jina la Yesu.
Sema itavunjika.
Itavunjika.
Sema itavunjika.
Itavunjika.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23. Tunaanza pale 25. Msomaji wetu mzuri akaweza kusomea na Bwana atatusaidia.
Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25 na 26. Nasema hivi.
Sikia. Nasemaje?
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako,
na atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako,
hapatakuwa na mwenye kuharibu
na hakutakuwa mwenye wa kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
mimba wala aliyetasa katika nchi yako, Sababu ya siku zako nitaitimiza.
Sababu ya siku zako nitaitimiza. Oh my God. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia Biblia inasemaje? Hakutakuwa na mtu wa kuharibu mimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya chakula chako Bwana atakibariki. Kwa maji yako Bwana atabariki.
Amen. Amen.
Kuna watu wamekuwa kila chakula, lakini kana kwamba hakijabarikiwa.
Yes. My God.
Ndio wengine wanakula badala ya kunenepa wanakonda.
Jesus.
Wengine wanakula badala ya kufurahikia wanatoa machozi.
Jesus.
Kwa sababu Wanapofanya kazi kuna maroho yanaandamana na wao.
Yes. Jesus.
Wengine wanapofanya kazi wanatarajia mshahara, pesa unapopata ni sawasawa na mifuko imetoboka.
Yes.
Yaani pesa ukipata unaingiza kwa mfuko, mfuko ina, sijui nikusaidie namna gani, nikuonyeshe vipi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiweka pesa, umepokea mshahara wako ndio huu, unaingiza pesa yako kwa mfuko, alafu ina kama mfuko umetoboka. Namaanisha kazi ya mikono yako kuliko unalipwa mshahara unapata, lakini faida ya ile kazi huioni. Bwana sana.
Amen.
At the end of the day utakuta unadaiwa na madeni, deni zimekuzunguka na kazi unafanya, biashara unafanya, badala ya kuona kuinuka unaona kudidimia na kuvunjika moyo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akondolee utasa katika maisha yako, akondolee utasa katika maisha yako.
My God. Akuondolee.
Wewe ambao umechekelewa kwa sababu ya umasikini, wewe ambao umechekelewa kwa sababu ya magonjwa, nimekuja nikwambie utaponyoka.
Yes. My God. Jesus. Oh yes. Yes. Utaponyoka.
Nasema utaponyoka, nasema utaponyoka kutokana na magonjwa, nasema utaponyoka kutokana na kudharaulika, nasema utaponyoka kutokana na kuchukiwa, nasema utaponyoka.
Ponyoka. Utaponyoka. Jesus. Utaponyoka. Ponyoka. Utaponyoka. Ponyoka. Utaponyoka.
Haitajalisha wamekusha roho ya magonjwa, nasema utaponyoka.
Yes. Yo. Utaponyoka.
Laana itavunjika, uchawi utaondolewa, magonjwa itaondolewa, maneno itaondolewa.
Itavunjika. Utaondolewa. Utaondolewa. Utaondolewa.
In the name of haitajalisha walichukua nguo yako, haitajalisha walichukua kivuli chako wakakupeleka kwa waganga.
Jesus Christ. Yes. My God. Yes. Jesus. Yes.
Nimekuja kama nabii nikwambie utatolewa.
Ndio. Utatolewa.
Mama utatolewa, mzee utatolewa, kijana utatolewa.
Utatolewa. Utatolewa. Utatolewa.
Haitajalisha walisema ya kwamba utafanikiwa.
Yes. My God. Yes.
Kama nabii nimekuja kukwambia utafanikiwa.
Ndio. Utafanikiwa.
Nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa.
Utafanikiwa. Utafanikiwa.
Wanandoa mtafanikiwa, nasema mtafanikiwa.
Utafanikiwa. Utafanikiwa. Jesus Christ.
Hata kama wewe ni kijana na uko katika mahusiano, kila jambo unalofanya haliwi.
Yes. Yes. My God.
Umechumbiwa mara ya kwanza, umepeleka watu kwa boma, unatarajia warudi mara ya pili, watu wamekuondokea.
Yes. My God. Yes.
In fact wengine wamekublacklist.
Jesus. My God.
Katika jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, hiyo mikosi kuachilie, hiyo visirani ikondokee, hiyo laana ikavunjike kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Achilie. Ondokea. Vunjike. Kwa jina la Yesu.
Kama walisema ya kwamba maisha yako ni ya kuombaomba, kama walisema ya kwamba utateseka, nimekuja nikwambie utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Jesus. My God. Oh my God. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mama utakuwa na ushuhuda, mzee utakuwa na ushuhuda, nasema utakuwa na ushuhuda.
Utakuwa na ushuhuda. Utakuwa na ushuhuda. Utakuwa na ushuhuda. Jesus Christ.
Naona kuna mama anateseka, naona kuna mama anateseka, ameombea nyumba yake mpaka akasema kwamba ikiendelea hivi mimi nitajitoa.
My God.
Laina kantari yale. Naambiwa kwamba kuna watu wamekuwa katika misingi ya nguvu za giza, yaani wengine wamekuwa wakirogwa, ndio maana wakuwa chekeleo kwa maadui. Ndoa ya mtu iharibike, nyumba ya mtu iharibike.
My God. Jesus.
Nami nimekuja kama nabii, kama ndio inaongea na wewe, haitaharibika nyumba yako, haitaharibika.
Oh yes. My God. Oh yes. Haitaharibika.
Nasema haitaharibika. Roho ya uaminifu inaielekeza juu ya nyumba yako.
Haitaharibika. Oh my God. Jesus.
Roho ya uaminifu inaielekeza juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. My God. Elekeza. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Hey!
Kama nyumba ya kwanza iliharibika, ya pili haitaharibika.
Jesus. My God.
Nasema haitaharibika.
Haitaharibika.
Kama kazi ya kwanza iliharibika na ikakwenda, ya pili haitakwenda, haitaharibika.
Oh yes. Jesus. Haitakwenda. Haitaharibika.
Nasema kama ni biashara, ya kwanza ilienda, ya pili haitakwenda.
Yes. My God. Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haitakwenda, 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 haitakwenda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh my God. Haitakwenda. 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 Haitakwenda.
Katika jina la Yesu, naibarikisha ofisi yako, nabarikisha watoto wa nyumba yako, waende wakafanikiwe.
Amen. Amen.
Nasema wakafanikiwe, nasema wakafanikiwe.
Wakafanikiwe. Wakafanikiwe.
Hata kama walichukua nguo yako, asubuhi moja ukaamuka ukatafuta nguo na ukaikosa.
Yes. My God. Jesus. My God. Jesus.
Nimekuja nikwambie, kama walipeleka kwa waganga, kama walipeleka kwa uchawi, nimekuja nikwambie unatolewa, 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 unatolewa.
Oh yes. Yo. Oh my God. Oh yes. Unatolewa. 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 Unatolewa.
Watolewa, mama watolewa, mzee unatolewa, roho ya ajali unatolewa.
Unatolewa. Unatolewa. Unatolewa. Oh my God.
Usijinyonge, usijinyonge, watolewa kwa jina la Yesu, watolewa.
Unatolewa. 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 Unatolewa.
Hiyo laana inavunjika, inavunjika,
My God. Inavunjika.
In the name of Hata kama walikurushia roho za mapaka ukiwa umelala, badala ya kuonyeshwa uko katika ndani ya nyumba ya Bwana kanisani, unaonyeshwa uko katika madhabahu ya waganga, unalishwa vyakula, unalishwa nyama.
Jesus Christ. Jesus. My God. Oh yes. My God. Jesus. My God.
Nimekuja kukataa, hawatakula nyama yako, watakula nyama za wenyewe, hawatakunywa damu yako,
Oh yes.
Jesus.
watakunywa damu za wenyewe.
Yes.
Nasema kila shimo waliokuchimbia watatumbukia, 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 watatumbukia.
Oh my God. Oh my God. Watatumbukia. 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 Jesus
Christ.
Mwambie mwenzako wewe ni wa maana sana. Yule uko karibu na yeye, mwambie wewe ni wa maana sana. Haleluya!
Amen.
Wale ambao wamekuwa wakilala wanaoteshwa roho za watu waliokufa.
Jesus.
Wengine wakilala wanaona wakifukuzwa na mbwa, wengine wakilala wanafukuzwa na ng'ombe.
My God. Yes. Jesus.
Nimekuja kupinga hizo roho, sikuachilie.
Oh yes. My God.
Roho ya kuleta utasa, roho ya kuleta ukavu, naikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kuregeshwa shule, ukisoma, ukifanya mtihani, ukiwa darasani, roho za kuona unabaki slide, ukinywa pombe, ukivuta sigara, naikemea.
Oh yes. Jesus. My God. Jesus. Oh yes. My God. Jesus. Oh yes.
Nimekuja nikwambie unaponyoka kwa jina la Yesu.
Unaponyoka.
Nasema unaponyoka kwa jina la Yesu.
Unaponyoka.
We kama umeokoka na ulikuwa mlevi hapo awali, ulikuwa unavuta sigara hapo awali, na unaona ukilala usiku unaona ukivuta sigara, unaona wale marafiki kitambo mliachana nao na sasa hauko na wao. Nataka nikwambie, shetani anakunyemelea akuibe, nami nakwambia na kunasua katika jina la Yesu.
Amen.
Haitakuwa sehemu yako, haitakuwa sehemu yako.
Oh yes.
Haitakuwa sehemu yako.
Nasema haitakuwa, katika jina la Yesu.
Haitakuwa kwa jina la Yesu.
Nasema haitakuwa kwa jina la Yesu.
Haitakuwa kwa jina la Yesu.
Kila shimo likuchimbia watatumbukia wenyewe, kila mitego likutegea watajitega wenyewe, kila mitego walitega, nasema wenyewe wataanguka ndani.
Oh yes. Watatumbukia wenyewe. Oh my God. Watajitega wenyewe. Yes. Wenyewe. Oh my God.
In the name of roho za kunguni
Jesus Christ.
Yes.
hazitakuandama kwa nyumba yako.
Amen.
Roho ya koma mwiko hazitaandamana ndani ya nyumba yako.
Yes. Amen.
Wengine nasikia akiongea ya kwamba kama mchungaji umeweza kuniingilia kwa nyumba yangu, maana amejaribu kuweka dawa, kunguni hazikufi.
Jesus.
Wako na Roho Mungu ananiambia leo hutoke na hiyo kisirani.
Oh yes.
Leo hiyo kitanda kilala, kama kunguni wako hapo, wakigusa mwili wako wanakufa.
My God. Oh yes. Yes. Amen.
Utaanza kuwachagua na kuwadondoa kwa kitanda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimesema utawadondoa kama vile utawadondoa mchele. Hey!
Yeah.
Nyama yako haitawatakula, hawatakunywa damu yako.
Hatakula.
Hawatakunywa.
Hey! In the name of Nani nyumbani iko hiyo mnyama?
Jesus Christ.
Sunyisha mkono. Naona hapa kuna hiyo matatizo. Oh, huyo mwingine yule, sema inafika mwisho.
Inafika mwisho.
Sema mwisho.
Mwisho.
Roho za mapanya haitaonekana kwa nyumba yako.
Yes.
Kuna wengine mapanya wamekuwa waharibifu.
My God.
Nguo umeweka nzuri, panya wameingia wamechakura. Sofa zetu tumenunua ni nzuri, panya ameingia na haribu. Ili roho ya umasikini kuingie, badala usomeshe watoto waende kununua vitu vya nyumbani.
Jesus.
Roho ya panya. Kuna watu ninaona katika ulimwengu wa kiroho hiyo hali wamepitia sana. Nyosha mkono wako hapa, kama hiyo hali iko juu yako. Kama iko juu yako usinyoshe, nyosha mkono. Panya. Sema washinde kwa jina la Yesu.
Shinde kwa jina la Yesu.
Sema ishinde kwa jina la Yesu.
Shinde kwa jina la Yesu.
Sema ishinde kwa jina la Yesu.
Shinde kwa jina la Yesu.
Na roho za lizard. Kuna roho ambayo wakati umelala umetulia umepumzika, utasikia sauti zinalia usiku wa manane, si sauti za kawaida. Ukinyamaza na zenyewe zimenyamaza. Ukiamka tu kwanza, ukiasha taa na yenyewe imenyamaza. Ukianza kuomba inanyamaza. Ukiwacha inaanza tena na masaa yake, mchana usikii. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na majini walikurushia, nasema zishike moto.
My God. Shike moto.
Nasema zichomeke.
Moto.
Nasema chomeka.
Moto.
Nasema zichomeke.
Chomeka.
Nasema chomeka.
Chomeka.
Nasema chomeka.
Chomeka.
In the name In the name of Kila vita ulikuwekea, nasema fika mwisho.
Jesus. Jesus Christ.
Mwisho.
Roho ya uvimbe ndani yako itoke.
Itoke.
Roho ya uvimbe nasema itoke.
Itoke.
Roho ya kuumwa na kichwa itoke.
Itoke.
Roho ya kuumwa na kifua itoke.
Itoke.
Hiyo mitego ya magonjwa nasema Sema ikunasue
Yes.
Tunasue kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Hizo visirani nasema vinaondoka.
Oh yes. Ondoka.
Wewe walikucheka kwa sababu ni tasa.
Yes. My God.
Maana ya tasa hawezi kupeana mtoto.
Oh yes. Jesus.
Nimekuja nikwambie, kila roho ya utasa inakuachilia.
Yes. My God.
Roho ya utasa, maana upeani mtoto.
Inakuachilia. Yes.
Roho ya utasa ni mtu anataka mtoto lakini apeani mtoto.
Sasa. My God.
Ni mtu anataka utajiri lakini yuko katika umasikini.
Oh yes. Yes. My God.
Nimekuja nikwambie, umasikini na kutokea.
Oh yes. Yes.
Nasema unakutoka, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa.
Unakutoka. Oh yes. Achiliwa. Achiliwa.
In the name of Vita si vyako, vita vya Bwana majeshi.
Jesus Christ.
Amen.
Wahubiri na manabii wako mahali hapa, wananitazama, na uwepo wa Mungu ufanye kazi juu ya maisha yenu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ufanye kazi juu yenu.
Amen.
Hutakimbia kwa waganga kuwauliza ananitesea maisha ni nani, na kuambukiza Roho Mtakatifu, roho ya kinabii.
God. Oh yes.
Ukilala adui wako mjue, na ujue zile silaha anatumia, ukamkamate mateka katika jina la Yesu,
Amen. Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hautafuata mwanadamu, wacha Mungu akutokelezee kwa jina la Yesu.
Oh my God. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah. In the name of Kama vile Kornelio Mungu alimtokelezea, wewe akutokelezea kwa jina la Yesu.
Jesus Christ. Amen.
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 Mwambie mwenzako, mimi ninaenda mahali. Mwambie na sauti, mimi ninaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo roho walikurushia, roho ya utasa ikuondokee.
Ikuondokee.
Yaani ni kana kwamba walishika nyota yako, hata chochote kikifanya hakiendelewi.
Yes. My God.
Mtu hujamkosea anakukasirikia bila sababu, anakuchukia.
My God. Oh yes. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya kuchukiwa, kama uko hapo wewe ni mzazi na watoto wamefikua na roho ya kuchukia wewe, hiyo roho ikuondokee kwa jina la Yesu. Nasema ikuondokee, nasema ikuondokee, nasema ikuondokee in the name of.
Ikuondokee.
Wewe uko ndani ya kazi au ni biashara, lakini wanabiashara wenzako wanakuonea wivu.
Jesus Christ.
Mungu akupatie kibali na akutokelezee Mungu ukiwa kwa baraka zako.
Amen. Amen.
Wanaopambana na wewe usiombe kufa, waombe kuishi, waone baraka zile Mungu atakuinua nazo.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mbarikiwa.
Kwa jina la Yesu. Mimi nibarikiwa.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi nibarikiwa.
Maisha yangu hayatakuwa kawaida.
Maisha yangu
Haitakuwa kawaida.
Visirani na mikosi haitakuwa sehemu yangu.
Visirani na mikosi
Haitakuwa sehemu yangu.
Roho za uchawi, roho ya majini
Roho za uchawi,
roho ya majini inaondoka, inaondoka.
inaondoka, inaondoka, Iyebo.
Jesus Christ.
Wangapi wanajua roho ya Mungu inaweza kufanya kazi hata hivi sasa popote pale ulipo? Unajua? Amen. Unajua mjui? Ndugu unajua? Oh, my sister amekuja, piga makofi mazuri. Kuja, hebu kuja, kuja, kuja. Kuja dada. Amen. Mpige makofi anapokuja. Sio anatembea. Angalia anatembea sasa hivi. Waliomuona huyu mwanzoni ni nani? Waliomuona huyu dada mwanzoni ni nani? Ulimwona? Tembea, tembea wakuone. Unajua anaweza kuwa angalia. Sawa kabisa, fine. Na ile gongo liko wapi? Gongo liko wapi gongo? Nimekwambia lete, yes. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Look here my viewers. Tazamaji, angalieni hapa. Huyu alikuja na hii fimbo, alikuwa hawezi kutembea kabisa. Amen. Hebu nyosha mkono wale ambao walimuona wakati alikuja huyu na hii fimbo. Wow. Wow. Ulikuwa ni, hebu niambie ushuhuda mfupi kidogo kwa ajili ya wakati. Kulikuwa na nini ama nini ilitendeka kwa maisha yako? Nini ilitendeka? Mweleze kama ulianguka ulipata ajali, sema nilipata ajali. Kama si ajali ilikuwa vipi tuone? Maana mimi nilikuona kwamba huwezi na mguu ulikuwa umefura na sikuwa najua ni nini. Ehe.
Ilikuwa siku ya Jumanne nikiingia kazini.
Ehe.
Nafanya kazi katika ghorofa ya tatu.
Ehe.
Nilipanda ghorofa ya kwanza, ya pili.
Hebu ilikuwa ni lini?
Nilipanda ghorofa ya kwanza kamaliza, naanza ya pili ni ya mguu wa kulia.
Ehe. Ehe.
Sasa Ninainua mguu mwingine wa kushoto, nikasikia kama ambaye nimeteguka, lakini sikuteguka.
Yaani ukasikia kama umeteguka lakini hukuwa umeteguka.
Sikuanguka wala sikufanya chochote.
Ndio.
Nikafikiria tu ni kitu kimenihappen, alafu baadaye kitaenda tu kitatulia. Lakini hapo hapo ndo nikawa nipata ugonjwa, narudi kwa nyumba ndio siwezi na siwezi. Hata nilikuwa hata kwa choo siwezi, ni brother yangu alikuwa anashikilia huku na huku.
Ndio uende kujisaidia.
Nani nijisokote na ukuta ili kinisaidie. Hata kuchuchumaa nilikuwa siwezi. Nafanya haja tu nilikuwa nimesimama.
We.
Nashukuru kuna mama mwingine jirani yangu alinisaidia tena sana.
Mama yuko wapi?
Namshukuru Mungu mahali alipo, Mungu amsaidie na azidi kumuinua katika maisha yake. Aliniambia nani, lazima tuende kanisani.
Alikwambia lazima twende kanisani.
Lazima tuende kanisani.
Alikuwa ni mshirika wa hapa mama huyo.
Alikuwa ni mshirika wa hapa.
Ndio.
Hata hapo mbali, hata sasa hivi kwenye mimi naongea, ameketi tu ni yule pale.
Si wapi si ukuje? Piga makofi mazuri jamani. Piga. Watu wa nguvu kama hawa wakiona wenzao shida inawapata, wanakuja. Hebu tueleze, ayasemayo haya ndivyo ama sivyo? Ni kweli?
Ni hivyo.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hawezi kabisa, nikampatia ushauri twende kanisani kapate maombi.
Ukapata maombi na ulikuja naye
Alafu Tuesday kulipokuja ndo kamhudumia.
ukamhudumia, na baada ya kuhudumiwa
Siku hiyo hiyo alitembea hata aliniacha nyuma, akasema tukatamu tukampiga teke.
piga simu makofi mazuri. Sasa hivi unaenda kazini ama uendi?
Naenda, nashukuru Mungu.
Piga makofi mazuri. Alikuwa hawezi kwenda kazi kwa sababu ya mguu, maana ulifura sana, na alikuwa anatumia fimbo hii ambayo umeiona hapa, lakini baada ya maombi Mungu alimsaidia, alimpata mponyaji na sasa yuko huru. Amen. Na hivyo alienda hospitalini akawa anaangaliwa na daktari, mtu yaumwa amefura, daktari tatizo lilimshinda. Mpaka mwambie wewe, hebu kuangalia kuna hivi ndivyo vinaangaliwa tofauti hivi. Ndivyo sivyo? Ndivyo. Mwambie mwenzako mimi naenda kubarikiwa. Hii fimbo haitatumika kwa jina la Yesu kuanzia siku ya leo na kuendelea. Na hiyo fimbo inarudi kule ambayo ilitoka. Kwa jina la Yesu. Piga makofi.
Maombi vizuri, akaniambia nisaidie na maji. Nikampa maji, akanifanyia maombi vizuri, nikampa mwanangu. Nikawa nafanya kazi yangu ya samaki na viazi.
Biashara samaki na viazi.
Na viazi. Lakini ile mchana nilikuwa nimefanyia maombi nikalala kidogo.
Ndio.
Nilivyolala kwa kuna mama kwa tumekosana na yeye.
Mlikosana na yeye.
Huyo mama
Raundi mtakosana na watu kwa jina la Yesu.
alikuja nipa change 1000, akaniambia nataka viazi vya shilingi 10. Nikamwambia hivyo ni change au unanijaribu? Akaniambia mimi nataka viazi. Nikamwambia ndio kanunue kule mbele, mimi viazi vyangu sina change.
Yaani amekuja na 1000.
Na 1000 akataka viazi vya shilingi 10.
Na nataka viazi vya shilingi 10.
Viazi vya shilingi 10.
Haya ni majaribu kweli, hata mimi naona.
Nikamwambia wewe unanijaribu ama nataka viazi? Akaniambia mimi nataka viazi. Nikamwambia yule Mungu wako unatembea naye sio kujaribiwa. Nenda kanunue kule mbele. Wakati huo mimi nikachukua usingizi kidogo nikalala. Vile mbona nalala nikaona anachota ile jivu pale alikuwa anapika viazi.
Anakuchotea jivu sasa.
Anachota ile jivu, anakuja na watoto anachota ile jivu. Nikamwambia si mimi nimekuona maana wewe unataka viazi, sio umeregea kwa jivu nachota jivu. Basi ile jivu lako nitakuibisha mwenyewe. Maana mimi viazi nitapika usiku na mchana. Na utakuja shule mwanangu unaona tuna viazi kwangu. Asubuhi yake nilienda kule nyumbani akaniambia huyu mwanamke ni mchawi.
Piga Yesu makofi mazuri. Hata wewe utaona kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe utaona kwa jina la Yesu Kristo. Mama, Mungu akubariki sana. Sema hata mimi nitaona kwa jina la Yesu. Yaani anasema, yani amekuja na kumbe si wote wanakuja kununua bidhaa kwako ni watu wema, wengine wanakuja kukufungia biashara yako. Wengine wanakuja kufungia kazi yako. Amen. Lakini kwa sababu mama Mungu amemjaa na roho ya kinabii ndani yake. Roho iliyo ndani yangu naye akajua hii si kawaida. Kama ni riziki nenda kaipatieni mbele. Haleluya. Lakini tena baadaye anakuja kuchukua jivu kuifunga hiyo kazi, lakini Bwana amemsaidia. Ameshinda vita kwa jina la Yesu. Hata wengine katika ndoa, ndoa za watu zilikamatwa. Mahusiano wengine yalikamatwa. Bwana sana. Lakini kwa imani Mungu atatusaidia. Sema amen. Piga makofi mazuri. Yes, dadangu, jina yako ni nani? Na ni kitu gani Mungu ametenda kwa maisha yako?
Kwa majina naitwa Sofia, mshirika hapa, natoka hapa Junda. Kwa haki pia mimi nilikuwa napitia hali ngumu juzi. Nilishinda tu vizuri, ilipofika usiku nikaanza kukohoa, mguu ulikuwa hauendi, hafanyi kazi ubavu wote.
Ni wapi uko kuendi? Wapi uko wendi? Ubavu uko kuendi?
Ubavu wote ulikuwa haufanyi kazi.
Oh, mimi nilikuwa nafikiri unaenda ngaona.
Kuketi siwezi. Sasa hiyo pia ilikuwa inauma, alafu nakohoa yani mpaka sipumziki.
Kesha hivyo mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi bwanangu akaniambia chukua pesa uende hospitali.
Ndio.
Nikamwambia mimi siendi hospitali. Mara nyingi nimelazimisha kwenda hospitali, lakini nikienda maombi mambo yangu huwa yanafunguka. Tukakosana kwa simu. Nikakaa pale kwa kitanda na watoto wangu wadogo wanalia na mimi nalia.
Kila mtu analia kivyake.
Sasa ilikuwa Tuesday. Nikajaribu kuchukua simu nipigie mtumishi.
Ndio.
Mimi siwezi keti, sitaenda kwa ibada. Akaniambia nenda wenzako wanaombewa. Nikamwambia acha niende nikajaribu. Nikaja Nikakuja nikaketi.
Ulikuja kujaribu kwa hivyo.
Lakini kwa siwezi
Kwa hiyo sijui kama utajaribu leo ama namna gani, lakini alikuwa anakujaribu huyu.
Nikajaribu kuketi pale siwezi. Kamaliza ibada alafu kaniuliza swali nikamjibu tu ile yani kiroho mbaya.
Kiroho mbaya.
Kwa hiyo nilikuwa nasema hujui vile nasikia wewe. Nikabaki pale ulipoingia ndani, sasa akasema acha atakuombea ruhusa utaingia. Sasa hiyo siku nilikuwa naumwa. Sipati ruhusa kuingia ndani. Na kuna watu wanakuja wananipita na waumi wanahudumiwa.
Wanapita.
Kaitwa baba mwingine alikuwa
Yaani unanikumbusha.
Na ameingia na mimi naumwa na siitwi.
Unaomba kiroho kabisa.
Acha nitabaki hapa hapa. Lakini mtumishi akitoka tu akianza maombi, mimi naenda zangu nyumbani pole pole.
Lakini kile chenye ambacho nikiitisha kwenye madhabahu nimeanza kukiona kinafanya kazi.
Piga Yesu makofi mazuri. Wow. That's great.
Mpaka hivi leo ile pesa ambayo nilipwa juzi nimetoa fungu la 10 nikaja nikiacha hapa kwa madhabahu kwa sababu niliitisha hapa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mkae mkijua mnaposhika pendo la mtumishi wa Mungu baba yetu Javan hapa, kwa hakika kila mtu atapata uponyaji na ile unahitaji Mungu atakupatia, kwa maana yeye alimpa kwa mafuta wa Mungu na uwezo ako nao. Amen.
Amen.
Ni hayo na machache, Mungu awabariki sana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pitia na nini Mungu ametenda kwa maisha yako?
Nilikuwa siwezi kwa wiki neta nishuka mkono tu pale na leto ile Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama siwezi na kuinuka siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigia simu mtumishi nikamwelezea, akaniambia pokea amani na uinuke na ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Akaniombea, akaniambia jitie moyo. Wewe si mtu wa utashikwa tu na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wewe ni wewe, ombea magonjwa kuachilie. Haleluya. Na akatamka tu neno tu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikapata tu amani, nikapata yani nimeona tu ugonjwa umeondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Ukasikia mzigo.
Nikasikia mzigo umetoka, hata nikasikia yani nimeona tu mwepesi.
Pata mwepesi, pata nguvu. Mpendwa wa Mungu mtazamaji, naamini kwamba umeweza kubarikiwa katika ibada yetu ya leo. Naamini kwamba Mungu anaenda kukusaidia na kukuinua. Na vile vile kama namba ambazo unapita hapo chini kwa runinga yako, hizo ni namba ambazo unaweza kutufikia sisi. Kama vile nilivyo awali kuambia kwamba kwa majina yangu naitwa Blessed Apostle Javan Mwazera kwa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry pale Junda Ng'ombeni Mshomoroni Kidagaya ya Mombasa. Ukiwa mwembe tayari wabiri gari ya kuja Mshomoroni. Shukisho Safari Petrol Station, hicho ni kituo cha mafuta. Basi turn on left, kuna barabara ya kuleta moja kwa moja hadi Junda Ng'ombeni. Basi sisi tunapatikana mahali pale siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia asubuhi ya saa 2 mpaka saa 12 tuko na ibada ya one on one. Kuja, shida zako hazitaongelewa nje. Kama ni shida ya ndoa, ni visirani, ni mahusiano, ni laana ukoo. Nataka kujua kutoka hapo ni kitu gani kinakusumbua, ni kitu gani kinakutesa. Kama vile ambavyo umeona ukombozi, Mungu ameniita kwa kazi ya ukombozi. Kama uko katika ndani ya shimo, shimo nene, shimo lililojaa giza, na maanisha wale ambao wamejaribu kila jambo haliendelei, halifanyiki. Mungu amenipa huduma ya ukombozi kukutoa katika hiyo shida. Basi nataka niseme ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, huwezi daktari kupima na hiyo shida ikawa imemchanganya na yeye, na bado unaumwa, anasema huni shida, nifikie kwa hizo namba. Na ninakukaribisha Jumapili ijayo katika ibada yetu kubwa, ibada ya baraka. Usitamani kukosa, na Mungu ataenda kukusaidia.
Haleluya.
Tukose napata shida.
Bwana Yesu.
Utesia wakavuli wamefuma kwa Bwana Yesu. Naja sina kuzima.
Haleluya.
Tukose napata shida.
Bwana Yesu.
Utesia wakavuli wamefuma kwa Bwana Yesu.
Utesia wakavui wafuma kwa Bwana Yesu, ulimwengu geka mengi bila Yesu sidimaga olo yapo yapatwa ni bwasi ilondigi na siri.